Katibu wa Baraza la Ulama Taifa, Mheshimiwa Sheikh Musa bin Sheikh Hamid bin Jumaa bin Hamid al-Buhri, katibu wa Mufti na naibu katibu Baraza la Ulama, Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa, waheshimiwa mashehe wa mikoa mliofuatana na Mheshimiwa Mufti, Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro, Sheikh Mlewa, Sheikh wa mkoa wa Tabora, Sheikh Mavumbi, Sheikh wa mkoa wa Katavi, Sheikh Kakulukulu, Sheikh wa mkoa wa Singida, Sheikh Nasir, Sheikh wa wilaya ya Tabora mjini, Sheikh Ramadhani, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan bin Musa, na viongozi wa ofisi ya makao makuu, afisa tawala watu wa ofisi ya Mufti, ndugu yangu mjumbe Wagwan na wajumbe wengine mliopo hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti, hapa ni kijiji cha Ruhunga, kijiji cha Muhunga ipo katika wilaya ya Kasulu, na shughuli yetu kubwa hapa ilikuwa ni kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa msikiti huu. Hapa hakuna jambo jingine zaidi ya hilo, lakini ni vizuri kupata nafasi uweze kuwasalimia kidogo na waombee dua hapa, na kisha twende kwenye ratiba nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie taufiki. Jamani, Mufti yuko hapa, amewafuateni ninyi, naona namna anavyowapenda. Ametoka Dar es Salaam moja kwa moja anakuja Muhunga, sio mchezo. Kuna viongozi wengine wa kitaifa hawajafika hapa na wana uwezo, wamewezeshwa, lakini hawawezi kufika. Lakini Mufti wa Tanzania kwa mapenzi yake kwa watu wake ameamua mwenyewe kuja. Na hapa tulikuwa tumesema hapa haufanyi chochote, kufungua tukaondoka. Akasema hapana, mimi nawafuata watu hapa, nataka niwaone watu wangu. Mheshimiwa, hawa wote hapa ni waumini wako. Huku Kasulu huku BAKWATA tupu, huku hakuna sijui APC sijui nani, huku ni watu wako wote huko vijana na wote Sunni wal Jamaa, madhhabi Shafi'i. Kwa hivyo naomba nikupe fursa hii uweze kuzungumza na hadhara hii na kuombea dua kwa muda angalau mfupi, kisha twende katika ratiba nyingine. Karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Sio cha mkoa, ya kadhi wa mkoa, sio cha wilaya, sio ujumbe uliokuja nao katibu wa baraza la ulama Sheikh Hassan Said Kizenga na msimamo wa bodi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Sheikh Musa bin Juma Ahmed, katibu wa Mufti,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
mjumbe wa mashehe uliokuja nao kutoka mikoa mbalimbali, mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke,
Assalamu alaikum.
Sheikh Isa kutoka Singida,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Kakurukuru kutoka Katavi,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Mavumbi kutoka Tabora
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na Sheikh Mlewa kutoka Kilimanjaro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini pia tuna mashehe wa wilaya ambao pia wameongoza katika safari yetu kama Sheikh Shabani wa wilaya ya Tabora mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh kutoka kule Singida wilaya ya Karagwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini tunaye Darwish mmoja, Darwish kutoka Nkasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye vile vile Sheikh Burhani ambaye ni katibu wa mkoa wa Singida vile tunaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wengine hajawataja, lakini tumepatana nao vile vile. Kina baba na kina mama, Waislamu wote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki kusema sana, niwashukuru, niwapongeze kwa kazi kubwa sana mliona ya ujenzi inaendelea wa msikiti. Na sisi kama viongozi tunapokuja tunaangalia mambo ya maendeleo. Hapa tumekuta maendeleo makubwa, na maendeleo makubwa kwanza ni msikiti, na msikiti ndio kituo kikuu cha Waislamu kinachowakusanya mara tano kwa siku, wakitengeneza nyoyo zao na kumpokeza Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu na kujenga tabia nzuri na maadili mazuri katika jamii. Kituo kikubwa ambacho kimetumika na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mnafanya jambo kubwa na juhudi yenu tuliyoiona, Mwenyezi Mungu awapokee. Lakini niwashukuru vile vile Sheikh wa mkoa wa Kigoma Sheikh Hassan Idi Kiburwa pamoja na Sheikh wetu wa wilaya Sheikh Masud ambao wamefanya juhudi kubwa sana ya usimamizi. Bila wao singeweza kuwakuta nyinyi hapa na mkapokea mapokezi ya ajabu, na pia labda singekuta juhudi za msikiti unaoendelea kujengwa sana na wao. Kwa hiyo tuna haki sisi kuwapongeza na kuwashukuru. Lakini tuwashukuru na wazee wote wa mji huu Waislamu kwa kukubali kufuata maelekezo ya viongozi wetu hao baraza na kuweza kusimamia maendeleo haya ya ujenzi wa msikiti. Na pia niwapongeze na kuwashukuru wakina mama. Najua bila wao nisingeweza jengo hili kusimama. Ndio maana msikitini kuna sehemu mbili, kuna sehemu ya wakina baba na kuna sehemu ya kina mama, kwa sababu ya juhudi mlizo nazo na mnazozitoa kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awape kheri. Na tunashukuru vijana vile vile ambao ndio nguvu tunazotegemea katika miji na tunazotegemea katika Uislamu. Mungu awajenge vijana wetu na watoshee kila mahala. Lakini tunashukuru vile vile viongozi wa serikali ambao mnashirikiana nao hapa, kwa sababu wito wetu siku zote viongozi wetu wa dini na kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tumewapa wasia na maelekezo maalum ya kwamba popote walipo kwa ngazi zao mbalimbali washirikiane na viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba tunajenga amani, tunajenga utulivu, tunajenga nafasi kubwa ambayo inawapa waumini kufanya ibada zao pasi na wasiwasi wa aina yoyote. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wa serikali walioko hapa na tunawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho niwaombee Mungu kwa sababu bado tuna safari ndefu, lakini mimi nimemwomba mgeni rasmi Sheikh wa mkoa kwamba afanye juu chini katika siku zijazo za usoni, insha Allah taala tupate nafasi kubwa sana ya kuweza kupata muda mzuri wa kuweza kuzungumza na Waislamu. Lakini jitahidini, endeleeni na juhudi zenu, jengeni Uislamu. Uislamu unajengwa na sisi wenyewe, na hatuna haja ya kungojea kujengewa na watu wengine au watu wengine tunaotarajia watujengee, wao wana shida na tabu mbalimbali, miji yao ina vita, ina tabu. Kwa hiyo Waislamu tuchukue nafasi ile ya zamani ya wazee wetu walikuwa kujenga misikiti yao wao wenyewe, kujenga madarasa zao wao wenyewe, kujenga Uislamu wao wenyewe kwa juhudi zao. Na mimi nimeziona hizi juhudi binafsi tunafanya, Mwenyezi Mungu atatia. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واهدنا الى الحق والى الطريق المستقيم برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين.
Subirini, msiwe watu wa haraka haraka. Naomba.
Kabla mufti hajaondoka, nipatie kitabu kwa idhini yake katika kuangalia. Shehe wa mtaa hapa, shehe wa mtaa, ndio shehe wa mtaa, ndio hapa umshike mkono shehe, panda. Shekhe wa mtaa anaendesha juhudi za dini hapa. Alafu imamu yuko ndio imamu hapa. Alafu hapa nilikuwa yuko mchungaji wa viongozi wa makanisa ya kanisa la karibu. Wa 10 na mwaka tano. Ndio mufti hapa kuwepo.